Kuna namna ya kuweza kutibu tatizo la minyoo, na tatizo la minyoo ni ugonjwa ambao unawasumbua watu, na muda mwingine unaweza ukahisi kama umelogwa, kwa sababu tatizo la minyoo ni hali ya kuwashwa kwenye njia ya haja kubwa, lakini kuna muda mwingine unaweza ukajisikia kutapika na ukatapika, na muda mwingine unaweza ukajisikia kichefuchefu. Kuna muda mwingine tumbo linakuwa limejaa na hata upatikanaji wa choo inaweza ikawa ni ngumu. Yaani maana yake unaweza usipate choo vizuri, tumbo limejaa, ukila kidogo unaonekana umeshiba, lakini kichefuchefu, na muda mwingine unajihisi kabisa unawashwa kwenye njia ya haja kubwa. Sasa tatizo hili hata kwenda kulieleza muda mwingine, haswa kwa kina baba, tunazungumzia labda wanaume, kulieleza unajisikia aibu kwamba unajisikia unawashwa kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo unachobaki sasa, unabaki unateseka na tatizo linakuwa haliishi. Sasa tatizo hili likichukua muda mrefu linaweza likazalisha shida nyingine, na shida ambayo inaweza ikazalishwa, aidha utumbo unaweza ukatoboka ama unaweza ukajikunja. Hii yote inaweza zikajitokeza. Sasa nataka nizungumzie namna kuweza kutibu minyoo kwa kutumia mimea yetu. Hebu chukua kitunguu saumu kimoja, yani zile punje punje ambayo inatoka kwenye kitunguu saumu kimoja, zile punje punje zote ziponde ponde mpaka zinakuwa laini, weka kwenye kikombe ama glasi, weka maji, acha masaa 2, kisha yamimine yale maji, alafu kunywa. Yaani unakoroga, ukisha unakoroga alafu unaacha atulie ndani ya masaa 2, kisha kunywa. Kunywa asubuhi, kunywa jioni. Hakikisha unafanya hili zoezi kabla hujala kitu chochote. Zoezi lako dumu nalo kwa kipindi cha siku 7 mpaka siku 14. Kwa nini? Kwa sababu kitunguu saumu ina kiwango kikubwa cha vitamini A, vitamini B, vitamini C, vitamini D, vitamini F, vitamini G, vitamini H na vitamini K. Lakini uzuri wake kwamba ina kiwango kikubwa cha protein asilimia 38 na kina kiwango cha mafuta asilimia 18 na kina kiwango cha enzymes asilimia 12 na ina kiwango cha calcium asilimia 1.5 na ina kiwango cha nitrogen asilimia 3. Kwa hivi vitu vyote kuja kwenye upande wa enzymes, enzymes wanafanya kazi ya kuweza kutengeneza mmeng'enyo kwenye tumbo, na hii vitu vingine protein zote zinatengeneza ulinzi kwenye mwili, lakini pia inaenda kupambana na shida iliyoko kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukitumia kwa muda wa siku hizo utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo kitunguu saumu ni sehemu ya tiba, tena tunaweza kusema kwamba ni antibiotic kwenye upande wa kitiba. Sasa tumia kitunguu saumu uone maajabu makubwa. Kumbuka mimi katika tiba ni mtaalamu ndani. Unaweza ukanitafuta, namba yangu ni